Za babu. Lakini wewe mwenye ulikuwa mzima na ukapuuza, ujue unadaiwa. Praise God. The Bible tells us when you fast, not ukifikiria. This was a command and it's Jesus who said that. So siku ya leo ni siku tunamwambia Mungu ni asante. We are supposed to be now giving thanks to God. Umetuwezesha kutoka tarehe 1 tumefika tarehe 21. Umetuwezesha. Huenda kuna mambo mengi tumeomba. Kuna yale yametimia kwa macho ya kimwili. Lakini kwa ulimwengu wa kiroho, there are so many things which are happening. Kuna mengine yanaendelea kutokezea. Kuna mengine tunatarajia. Bwana Yesu asifiwe. So it is the moment we are going to the Lord. Tunamwambia Bwana tunakushukuru kwa sababu 2026 hautakuwa mwaka wa kawaida kwa maisha yetu. You are lifting us to another level. You are giving us another anointing. Bwana Yesu asifiwe. Unaachilia breakthrough ndani ya maisha yetu. Kuna kazi zinafunguliwa kwa sababu tumeweka msingi. Tumeambiwa tutainuliwa. Na kuinuliwa ni wale wanaweka tumaini kwa wale watakaomtumainia Mungu. Where is your hope today? Mwingine labda amepata kazi, tumaini yako iko kwa kazi. But unasahau hii kazi huisha. Tai alizaliwa akiwa na mabawa yake, akazaliwa akiwa na mdomo, lakini ikifika wakati sasa huo mdomo hamsaidii tena. Ikafika wakati hawa mabawa haimsaidii tena. Mwingine labda ni ndoa, you are kindness in your marriage, yes. Lakini inafika mahali unapata ndoa hasiendi. Wengine ni watoto. Where is your hope today? Bwana Yesu asifiwe. Our hope should be in the Lord. Na ndio tunaambiwa hiyo tutumaini. If you put your trust in the Lord, He is going to do something new this year in our lives. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tumeweza kuwekewa foundation mzuri sana na mwalimu wetu. Akatuambia about baptism of what? Repentance, toba. Akatuambia kuna wakati unafika, you have to make a very painful decision. Na hakuna vile utaweza kupaa ukiwa bado umebeba yale mambo ya huko nyuma. Tai aliweza akaacha yale mabawa machafu machafu, mdomo ulikuwa umekujika, takataka zote, ili akaweze kuingia to a new season. Praise God. Today we are entering into another season. Uko hapa labda wewe ni mama uko kwa nyumba. Kwa nyumba hamuelewani, hauwezi kupaa kama tai. Praise God. You have to make a painful decision today. It doesn't matter. Ni mume ni mke wako alikukosea gani? Ni uchungu gani umepita kukaa 150 days bila chakula? We have been on 21 days ukiambia Mungu, Baba, ninajua mimi ni mwanadamu, ni mdhaifu, but rehema zako zinatosha na ni mpya kila asubuhi. Today we are bringing mercy in our marriages. Today we are bringing mercy for our children. Today we are bringing mercy even in our jobs. Kuna wengine ukipata neema ya kazi, something happens. Umevishwa ile vazi ya kukataliwa. Yaani out of nowhere unapata supervisor ama mkubwa wako hakupendi. Hata ufanye vizuri namna gani hakupendi. But it's the moment you are telling God, siku ya leo nifue hilo vazi, nivishe vazi mpya. Wanaponitazama wanaona utukufu wako. Wanaponitazama they see your glory. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu tuko na jamii, Bwana asifiwe, ambazo kule nyuma kuna misingi imetuunganisha. Unapojaribu kukanyanga mbele, hiyo misingi inakuvuta nyuma. Unapojaribu kusonga, hiyo misingi inakuvuta nyuma. This was the period ambapo tulikuwa tunajikatanisha with those curses, misingi ya kifamilia, misingi ya kijamii, laana zote zilizonenwa na mababu zetu, mashangazi, ambazo kila wakati ukijaribu kuinuka inakufinyilia, wakati unajaribu kusimama inakufinyilia. Labda we ni mwimbaji, praise God, unataka sana, but when it comes to doing the work of the Lord, unasimama kidogo, unajikuta tena umerudi nyuma. So leo tunamwambia Mungu ni asante, tukimwambia atupe nguvu mpya kama vile neno lake linasema, Hakika tunamwabudu Mungu aliye wa roho na kweli. Wakitazama huduma yetu wakaone kweli Yesu ni mwamba, tumepaa. Na tutapaa vipi? Hatupai kimwili peke yake. We have evangelists in the church ambao wanatakikana kwenda na kuvuna kondoo ambao wamepotea kule nje. That is the work of the Holy Spirit in amidst us. Tunaposhuka na kumwambia Mungu, ninaomba Bwana ukaachilie roho wa kufanya kazi ndani ya nyumba yako. Wainjilisti wenye wako hapo wakachipuke. Tunapotumainia Bwana, mtaona mambo ambayo Mungu atafanya. Maana kuna watu wako hapa lakini wamekalia hizo kipawa zao. Kuna waombezi, kuna watumishi, mitume wako hapa hapa. Na kanisa la kesho linategemea msingi tunaoweka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kupaa ikiwa mchungaji peke yake na mwalimu labda ndio wanang'ang'ana. Lazima tuwe na kule kuchochewa. We make a decision. Painful one kama ile ya tai. Nikamwambie Mungu, haijalishi nitapitia nini, but ninajua niko na tumaini, utanivukisha. Sijui nitafanya aje. Mi hata nilikuwa najaribu kufikiria. We imagine big mdomo unagongesha kwa mawe. Hii kucha ukigongesha, how painful it is. Si ni uchungu sana. Lakini angalia huyu mnyama, because ako determined, anasema it doesn't matter kama nitaumia namna gani. Anajifinya tu mpaka inafanya nini? Inang'oka. Na sisi pia the same thing, mpaka tukubali kupitia machungu. Huduma ya Mungu si rahisi. Ulipokiri nimeokoka, vile tumeambiwa na mwalimu, it's either uache yale ya kando, uamue sasa ninaingia kwa ukweli wa Mungu. Sio leo tuko hapa tumeketi katika nyumba ya Bwana, lakini tunapotoka matendo yenye tunafanya kule nje, hakika watu wa nje wakituangalia wanauliza maswali. Huyu ni mshiriki wa Yesu ni mwamba kweli? Huyu mama ameokoka kweli? Huyu ndugu ameokoka kweli? Because our actions do not match with our names. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kusoma Psalms 100 ambayo ni shukrani. We are thank God for what he has done in our lives. For the 21 days we have been in prayer. Tunamshukuru kwa yale ametenda, kwa yale ambayo anaenda kutenda, ambayo tunayaona na hatuyaoni. Mtu atusomee. Nitasoma Zaburi 100. Tasoma. Mpigieni Bwana kelele za shangwe dunia yote. Mwabuduni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa nyimbo za shangwe. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, yeye ndiye alituumba sisi tu mali yake, sisi tu watu wake, kondoo wa malisho yake. Ingieni malango mwake kwa shukrani na katika nyua zake kwa kusifu. Mshukuruni yeye kwa kulisifu jina lake, kwa maana Bwana ni mwema na upendo wake wadumu milele, uaminifu wake unadumu kwa vizazi vyote. 100:1-5. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunamwambia Mungu ni asante. Mshukuruni Bwana for what he has done in our lives, for what he is going to do in the future. Bwana asifiwe. Tumepita Januari, ambayo Januari wanasemanga iko na siku 60, wengine siku 45. But we are already in February. God is faithful. Praise God. Mungu ni mwaminifu. Already tuko February. Na nikifikiria pale kazini kwetu kumekuwa na changamoto nyingi sana mpaka nikakaa nikajiuliza, mimi mwanadamu, mimi Agnes, nimefanya nini kizuri sana mbele za Mungu?
Wako nyumbani. You are here, your child alifanya grade 10, ako shuleni. You have a reason to tell God thank you. Bwana Yesu asifiwe. Umesafiri, umeenda, tumeona ajali ngapi zikifanyika, ukaenda ukarudi salama. Uko na sababu ya kumwambia Mungu ni asante. Because tunafunga maombi yetu. Hatutaki mambo mengi, ni kumwambia Mungu tu ni shukrani leo, ni shukrani, ni shukrani, ni shukrani kwa yale yote ametutendea. Tukimwambia now that God tumewekelea foundation ya kwamba tunaenda kupaa, give us the grace, tupe neema. Maanake sio mwisho, sasa ndio majaribu tena yanaanza kuingia. But kwa sababu tumeweka msingi tayari, atuwezeshe hata yakinja, maanake atakuja na makubwa labda zaidi. Tupe neema ya kufanya nini? Ya kuyashinda. Bwana Yesu asifiwe. But tusisahau hii sio mwisho, maanake kila wakati tunatangaziwa fasting ya 21 days kutoka Mwanzo tarehe ya kwanza mpaka 30, mpaka tarehe 21. Yesu anatuambia hapa when you fast. Kwa hivyo hatujafungwa tu na haya maombi ya kufunga ya mchungaji. Could be kwa nyumba yako unaweza jikuta uko katika hali fulani. Esther alifunga 3 days. Haujafungiwa kwa hii tu 21 ati useme sasa kwa vile hiyo 21 imeisha, Yesu ni mwamba, mpaka tungoje 2027 Januari another 21. Praise God. Wacha tukue Wakristo tunapenda kuomba na kusongea mbele za Bwana. Ni kwa sababu saa hiyo unapofinyilia mwili wako, Roho naye anapata nafasi yake. Uko katika hali fulani, you get a revelation. Ni nini inaendelea ndani ya maisha yako? Kwa sababu ulijinyima na ukasema now this situation I'm making a decision. Kama vile Tai alisema, kama ni hii hali inaendelea kwa nyumba yangu haitanisumbua. I have hope in God. Ninaenda kujinyima siku 3 and I know my God will speak to me and will reveal to me what is happening. Praise God. Tusiwe tu kungojea mpaka a fast is declared by our pastor. That's when tunaenda kwa pastor, tunaenda kwa maombi. Waombezi katika nyumba ya Bwana. Fasting should be a routine. Hiyo ndio inakusongesha na ndio inakufungua hata kama ni mara moja kwa wiki. Waimbaji wetu, praise God. For your breakthrough, lazima kujinyima kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. It has to be routine. Wajua saa ingine saa ile umefunga na unaomba, ndio sasa roho unapata hata nyimbo zinashuka tu. Hautang'ang'ana kuimba nyimbo za watu kila wakati. You will get the revelation. Unajikuta ukiamka unaimba wimbo na ukiachilia wimbo una hit because it was spirit inspired. Lakini kuna wengine ni mashairi. Utakaa utunge utunge tu kimwili, unataka unatunga tunga tu kimwili. But ukiachilia it doesn't hit. Hilo ni shairi, but a spirit inspired song, it will go blessed because Mungu mwenyewe ananena kupitia huo wimbo. But how does it come? Lazima kujinyima na kunyenyekea, dada yangu. Uimbaji una gharama. Just the way Tai anapitia gharama for anything good, lazima upitie gharama. We maintain holiness. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hapendi uchafu. Hiyo nayo tusidanganyane. Hautafanya mambo yako kule nje. Mchungaji hakuoni, Pastor Agnes hakuoni. The next day umekanyaga kwa madhabahu. Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Anainuliwa wapi na kule nje haumuinui? Tuache kudanganyana katika nyumba ya Bwana.
Sacrifice zingine ni za uchungu kabisa. Unasema hii ati mimi? Yes. Mungu alikubariki na huyo mume. Uliacha wengine huko nje sana. Alikubariki na huyo mume. Uliacha wengi kule wakizunguka. You have to sacrifice for that husband. You have to sacrifice for that wife, for that house, for that marriage to run. Bwana Yesu asifiwe. Hata watoto the same thing itatugharimu. Because tunadanganyana. Bwana Yesu asifiwe. We are lying to ourselves. It will cost us as parents. Watoto wako unataka waende vizuri, but hutaki kugharamika. Ni siku gani umeita watoto wako ukawakalisha, ukawapa ushauri kama mzazi, kama baba, kama mama? Mtoto aingie asubuhi, atoke asubuhi aende kazini. Ukirudi homework hata hujui ilifanywa namna gani. Mtoto aliumia, haujui hata aliumia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mtakutana Saturday, manake saa hiyo ndio uko kwa nyumba na Sunday siku ya kwenda kazi. Cycle ianze tena. Children are suffering. Hawana watu wa kukimbilia. Where are we parents? Praise God. Huu mwaka itabidi tujinyime wenye tunafanya kazi, mimi nikiwa mmoja wao. Si ati niko kando. You have to create time for your family. Na hii ninasema, wajua sometimes we make our life very boring. Kazi church, kazi church. When did you take a moment ukasema sasa nataka every third week of the month nikitoka church I'm taking my family out? Hata usiende kuwanunulia chips na chicken huko. Mchungaji alisema alinipata na clips za muhogo za 50. Utakosa 50. Wapeleke huko kando ya bahari na muhogo wa 50. Uende ukae na watoto wako huko, waambie watoto wangu mnapenda nini? How do you feel? Ungetaka nikufanyie nini kama mimi babako? Ungetaka nikufanyie kama mimi mamako? When you go back with those kids, ume create a bond such that mtoto akitoka nje anajua I have a dad somewhere, I have a mom somewhere I can run to. But tumekuwa ni east and west with our children. Mpaka saa ile mtoto amekuwa exposed kwa social media, maana hiyo ndio imekuwa mbaya sana. Mtu ameanza kumtrigger, kumattract, haelewi, hana mtu wa kukimbilia, anajua nikienda kwa mama atanitia kofi. Ni vitu gani si umeanza kuingia? Ni vitu gani si umeanza kuangalia? Not knowing mtoto anataka rescue, anataka msaada, but unamsukuma. Bwana Yesu asifiwe. This is a year of change and it has to be a painful change. Change si rahisi, si rahisi. Wacha niwaambie wapendwa, lazima tugharamike kama time. It will have to cost us. Ndio watu wakituona wakaone watu ambao wameinuliwa. Vijana wetu, we need to teach them what is holiness. Utakatifu ni nini? Wakienda kule nje, they are exposed to so many things in the social media. Saa hii mtoto wa miaka 10 anajua vitu zenye mimi nilijua nikiwa nimemaliza high school. Tuko tunaambiwa watoto wananunuliwa na unaamini kama mjinga, ukienda pale dukani unakuja na mtoto umebeba kwa kipochi. Saa hii ukaambia mtoto wa class 3 mtoto ananunuliwa, atakucheka. Ehe, si mtoto ananunuliwa. They know how you get those kids. But how do you help them? Utamsaidiaje? Kosa najua ukifanya hivi 1 2 3 mtoto anapatikana. But hajui at what time unafanya 1 2 3 ndio mtoto apatikane. Yeye anajua tu ukifanya 1 2 3 mtoto anapatikana. Nasema sasa wacha nijaribu na karafiki kangu nione tufanye 1 2 3 tuone kama mtoto atapatikana. The next day 14 year old, 12 year old amebeba mimba. Bwana Yesu asifiwe. Whom are we blaming? Tutalaumu nani? We will have to make a painful decision 2027. Bwana Yesu asifiwe. We have to make a painful decision. Ndiposa nyumba zipone, ndoa zipone, kanisa ipone, na kanisa inapopona, community imepona, nchi imepona, ulimwengu mzima umefanya nini? Umepona. So it starts from the house. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu ni hayo. Tusimame tuombe, tumwambie Mungu ni asante. Mbarikiwe sana.